Mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu popote ulipo ubuheri wa afya. Karibu ndani ya Fichuzi 254K Media, mahali ambapo tunakuletea yale ambayo yanatukia hapa nchini Kenya na hata kimataifa. Leo basi bila kupoteza muda, tunaangalia wale viongozi ambao wameongoza katika orodha ya ufisadi katika dunia nzima. Kutokana na ripoti ambayo ilifanywa na OCCRP ambayo hufanya utafiti kila mwaka, iliweza kuchapisha kwamba iliweza kuonyesha kwamba katika bara la Afrika Rais William Ruto aliongoza kwa ufisadi mwaka 2024. Rais Ruto alifuatwa na yule rais wa Nigeria ambaye ni Bola Tinubu wa Nigeria ambaye pia alikuwa wa pili. Lakini tukiangalia kimataifa ama duniani nzima, kuna huyu rais wa Syria ambaye anajiita Bashar al-Assad. Bashar al-Assad ndiye aliyeongoza. Lakini kulingana na ripoti ambayo ilitoka ni kwamba kutokana na kura ambazo zilipigwa OCCRP walishangaa sana William Ruto akipata kura zaidi ya 40,000. Alipata zaidi ya kura 40,000 ambazo hakuna mtu ambaye ama hakuna kiongozi yeyote katika dunia amefikisha zile kura, kwa sababu kulingana na utafiti wao kila mara viongozi hao wakifanyia utafiti, hakuna kiongozi yeyote katika dunia ambaye amefikisha kura 40,000. Basi alisema William Ruto basi anaongoza zaidi kwa ufisadi hapa nchini Kenya, na akafuatwa na ule mwenzake wa Nigeria, Bola Tinubu. Basi ukitazama video hii, basi ukiona pale wameandika pale William Ruto alipata kura 40,000 na ni kura ambazo hazijawahi fanyika. Basi hizi ni ripoti kutoka kwa OCCRP ambao huwa wanafanya utafiti kila mwaka kujua ni viongozi wapi ambao wamefanya kazi vizuri na ni viongozi wapi ambao wameongoza kwa shughuli ya ufisadi. Utafiti huu uliweka Ruto mbele. Kumbuka mnamo mwezi wa 6 mwaka 2024 vijana wa Gen Z waliweza kuingia pale streets za Nairobi ili kuweza kukataa ile finance bill ambayo ilikuwa imewekwa na Bwana William Ruto, ambaye walikuwa wanasema inawakandamiza, inawafinya na maisha ya wananchi ilikuwa juu. Na hapo ndipo tukaona kwamba viongozi wanaskari wakaanza kupambana na wananchi pale, wakaanza kurushana matiagas, tukaona vijana wengi wakafa wakaaga dunia baada ya polisi kutumia nguvu ama kutumia zile risasi ambazo zilikuwa zinaua vijana pale CBD. Kutoka hapo pia hivi juzi makaribuni tumeona vijana wengi ambao wamepoteza maisha yao, wengine wakipelekwa mafichoni baada ya kutekwa nyara kwa sababu ya kukosoa serikali na kutengeneza vibonzo ambavyo vilikuwa vinamdhalilisha Rais William Ruto. Basi ukitazama video hii ambayo pia tulichukua kwa First Post ambayo ilikuwa inaonyesha jinsi OCCRP walivyofanya mambo yao, basi inaonyesha hivi ndivyo ilivyokuwa.
Though Bashar al-Assad was ranked number one, he did not receive the most number of votes. It was the Kenyan president. An unprecedented number of people, more than 40,000, wrote in to nominate William Ruto for Person of the Year in Organized Crime and Corruption. But the Syrian president, Bashar al-Assad, had the jury's vote, so they placed Ruto in second position. Now, the Ruto government in Kenya has been accused of greed and corruption, resulting in failures in economic policy, health, education, and political instability.
Basi mpenzi mtazamaji, kumbuka kusubscribe Fichuzi 254K Media wakati ambapo kutazama. Kumbuka tuko hapa kwa ajili yako ili tukuletee yale ambayo hutokea hapa nchini na kimataifa.